Kaunti ya Tana River imekabidhiwa rasmi na serikali kuu mamlaka ya kuendeleza ukamilishaji wa ujenzi wa makao makuu ya kaunti hiyo. Ukabidhi huo unafuatia agizo la seneti kwamba majukumu hayo ukabidhiwa kaunti tano zinazoendeleza mradi wa ujenzi wa makao makuu nchini. Kamati ya kiufundi inayosimamia uhusiano kati ya serikali kuu na ya magatuzi ndio inayoongoza ukabidhi huo katika hatua ambayo itarahisisha matumizi ya fedha zilizotengwa kukamilisha miradi ya ujenzi kutoka kwa Wizara ya Fedha.
This is one of the five counties that national government is supporting counties to construct, and these are the counties that were not, during the promulgation of the constitution, we did not have enough space and room for the county headquarters. Actually, we were directed by the Senate to oversee this transfer from the State Department for Public Works to the county government. And the main reason why this was done is because it took some time for this construction to be completed, and it was felt that there is need for this process to be hastened or expedited to ensure that it is completed the soonest. So today we are very happy as IGRTC to hand over this facility. We know that the National Treasury has provided some funds in this financial year through the additional revenue for the counties, and next year there is a provision for some funds to complete the same. So we hope that with this new arrangement, this headquarters will be completed within the shortest time possible to assist the people of Tana River and Kenya as a whole.
Mradi huo wa ujenzi ulioanzishwa mwaka 2019 kaunti ya Tana River unanuiwa kurahisisha huduma kwa mwananchi kwa kuweka katika jumba moja afisi za wizara mbalimbali za kaunti pamoja na kutoa nafasi zaidi kwa ukuaji wa mji wa Hola ambao umekumbwa na msongamano. Kwa mujibu wa waziri wa kaunti Mathew Baboya, mradi huo ulioko eneo la Dayate upo takriban asilimia 80 kukamilika.
Mradi ambaye tumeanza mwaka wa 2019 ni kwamba ni mradi ambao tunashirikiana kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya gatuzi la Tana River. Katika huu ushirikiano, asilimia 30 ya ufadhili wa huu mradi ungetoka kwa kaunti ya Tana River na asilimia 70 kutoka kwa serikali ya kitaifa. Kwa hivyo tunashukuru kwamba mwanakandarasi amefanya kazi na tuseme mradi sasa umefikia zaidi ya asilimia 80 hivi kabla kuisha. Ombi letu kwa sasa, kwa mfano hapa Tana River, ni kwamba ile salio la pesa za kumaliza huu mradi sana sana ni ile asilimia 70 ya serikali ya kitaifa. Wanapomaliza hii budget, wahakikishe ya kwamba wametuwekea hiyo pesa kwa budget ili tumalize ofisi hizi na watu wa Tana River wafaidike kwa hizo huduma. Hiyo ofisi itatusaidia kama watu wa Tana River kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa itakuwa ofisi ya gavana na wizara zote nane na vitengo asasi zote za serikali itakuwa ofisi zao ziko kwa hili jengo.
Tunaomba seneta wetu wa Tana River Bwana Danson Buya Mungatana, wakati unajaribu kuongelea masuala ya county, jaribu kufuatilie, utembee mahali kama hapa uje uangalie hii county headquarter mahali imefika, na ujaribu ule mgao wa serikali wa kule national government ujaribu kusukuma ukuje kumalizia hivi vitu. Huu ni mradi ambao utatufaidisha sisi sote na kizazi chetu na ile jamii ambayo inakuja baadaye.
Kaimu katibu wa kaunti ambaye pia ni waziri wa ardhi Bi Mwanajuma Mabuke ametia sahihi makubaliano ya kaunti kupokea uendelezaji wa mradi huo katika hafla fupi iliyofanyika kwenye majengo hayo eneo la Dayate. Dennis Maithia, KYTV, katika makao makuu ya kaunti eneo la Dayate, kaunti ya Tana River.